Leo ni sherehe ya uzinduzi wa Baraza la Wazee Kata ya Mnero Ngongo. Kwa hivyo tuna haki ya kufurahi kwa 100%, kwa sababu kila kitu mmekiandaa cha kufurahia nyinyi pamoja na mgeni wenu rasmi. Wazee hawa waliandaa sherehe kwa 100% kwa ufanisi uliokamilika. Vyombo unavyoviona hivi ilitakiwa uvikute nje kule, lakini kwa sababu tu ya mvua mvua hizi na hata furaha yetu ilitakiwa tukae kule nje. Tumekuja kukaa ndani ni kwa sababu ya mazingira ya mvua. Kwa sababu nilikaa nao, nikaongea nao, tukakubaliana ni lazima nifike kwenye afra hiyo, na amekuja. Mtu kupita hapo mapenzi, kupita hapo kwenda wapi tena? Hili ni jambo la kumpongeza mheshimiwa huyu. Na ndio maana kuna mtu ambaye niliyemfananisha naye. Neema ile tuliikosa, sasa tusiikose na neema hii tena. Iko siku tutakuja kujuta watu wanachingwea kwa sababu ya sumuni sumuni. Mitaani huko zimeanza kutembea sumuni sumuni za watu. Hii ni lazima tu nizungumze hapo kwa sababu tupo na sisi wazee tukaenda kukemea huko, kama alivyozungumza pale paroko, kama alivyozungumza Sheikh Wakati. Mnapozungumza nyinyi neno wazee huko mtaani linasikika. Sasa viko vitu vinafanyika huko mitaani, zinaanza kutembea sumni sumni. Hizo sumni sumni zitatugharimu kama zilivyotugharimu kipindi hicho cha nyuma. Leo hapa alipo unaweza kusikia anapigiwa simu, yuko kwenye kamati fulani huko Dodoma huko, unaweza kusikia kesho ameondoka kwenda huko. Hizo ni dalili njema zinazokuja huko mbele. Sasa tukisema tena tuje tuwachukue watu ambao hata hawaeleweki vizuri au hawajasikika Tanzania, tutakuja kujilaumu. Niwaombe wazee wangu, matunda tunayaona, twendeni tuendelee nayo. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wazee wangu watukufu wa Mnero Ngongo, mheshimiwa, nikwambie kata hii sasa ina utulivu. Vijana wa kata hii sasa wamerelaksi, wanafurahi, wanajidai, hazina migogoro migogoro, mara wamechukuliwa polisi, wamekimbilia huku wapi. Hii ni kazi ya uongozi uliokuwepo imara wa kata hii.
Wazee oye! Sasa na mimi naahidi kuchangia mfuko wa baraza la wazee shilingi 500,000. Tuanzie hapo, lakini kwa sababu ya wema mlionao wazee wa Mnero Ngongo, ngakulika kulika kweko, tutaona kila tutakapopata nafasi ya kuangalia na kuwawezesha chochote, mwenyekiti, tutafanya. Na mwenyekiti wa baraza la wazee,